Inayotathmini takwimu nchini KNBS, bei ghali za gesi ya kupikia inatokana na ushuru wa juu wa serikali na kupanda kwa bei ya bidhaa hiyo kote duniani, na kwa sasa imekuwa mzigo mkubwa kwa taifa hili la Kenya na kutishia mafanikio yanayopatikana kwa bidii katika mapambano ya mabadiliko ya hali ya hewa. David Kasembeli anatuarifu zaidi.
Tathmini ya hivi punde ya bei za bidhaa za kimsingi iliyotolewa na Ofisi ya Kitaifa ya Takwimu ya Kenya KNBS inaonyesha kuwa gharama ya gesi ya kupikia almaarufu LPG ilipanda kwa asilimia 24.5 mnamo Oktoba ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka jana, kikiwa ni kiwango cha juu zaidi cha bei ya bidhaa katika taifa hili la Kenya, huku ikiwaumiza wengi wa wananchi, kulingana na mfuko wa kutathmini bei za bidhaa ambao hutumika kufuatilia mfuko wa bei kwenye soko. Tangu Juni mwaka 2019, Wakenya wamekuwa wakifurahia bei ya chini ya pilia mbali ushuru wa LPG ili kupunguza gharama na kuongeza matumizi miongoni mwa wasioweza kumudu gesi na wale wanaotegemea mafuta ya taa na makaa kupika. Kulingana na Ofisi ya Kitaifa ya Takwimu za hapa Kenya KNBS, bei za gesi zimepanda kutokana na kurejeshwa kwa ushuru wa bidhaa unaojulikana kama VAT wa asilimia 16 kuanzia Julai tarehe 1 na kufikia kiwango cha juu zaidi tangu mwaka 2015.
The increase in the price of cooking gas has impacted how I, together with other Kenyans, cope at home, because most of us switched from using charcoal, using paraffin and other forms of energy because it was more affordable. But since the prices shot up, it has really affected how we do our cooking at home. There are people who have had to go back to charcoal. There are those who are now again using firewood. So the price needs to be looked into and to be lowered because we know it's all in our tax regime.
Bei ya gesi ya kupikia yenye uzito wa kilogramu 13 ilishuka hadi chini ya shilingi 2000 mnamo Oktoba mwaka 2016 baada ya hazina ya kitaifa kufutilia mbali asilimia 16 ya ushuru wa VAT. Hata hivyo, kulingana na KNBS, kujaza tena mtungi wa kilo 13 wa gesi ya kupikia sasa kuna gharimu shilingi 2513 na senti 74 kwa wastani, ambalo ni ongezeko la asilimia 24.5 ikilinganishwa na bei ya Oktoba mwaka jana ya shilingi 2045 na senti 23. Iligharimu shilingi 2019 na senti 14 au shilingi 494 na senti 6 chini ya kununua kilo 13 za gesi ya kupikia mnamo Oktoba mwaka jana kuliko ilivyokuwa mwezi uliopita, huku gesi ya kupikia kilo 6 ikiuzwa kwa shilingi 1300. Wachambuzi walisema kuwa gharama ya juu ya gesi inageuza uangalizi kwa serikali, wakati ulimwengu unatamani sana kuongeza matumizi ya nishati safi na kupunguza matumizi ya mafuta ya taa na makaa katika shughuli za kupika. Bunge lilirejesha ushuru huo licha ya upinzani kutoka kwa washawishi ambao walitaka icheleweshwe kwa sababu ya ugumu uliosababishwa na janga la korona ambayo imelemaza uwezo wa ununuzi wa mitungi ya gesi hapa nchini. Kupanda kwa gharama ya gesi na mafuta kumelaumiwa kwa mfumo wa ushuru na hivyo basi kusababisha wito wa kupunguzwa kwa ushuru.
The government needs to find other ways of raising revenue and to not rely on the easy net they cast on fuel. Once they find other forms of raising revenue, then they can stop taxing gas and other fuels like they've been doing.
Wataalamu na watetezi wa uchumi walisema kuwa kupanda kwa gharama ya gesi kunatarajiwa kuathiri ukuaji na matumizi ya gesi ya kupikia ambayo imeongezeka zaidi ya mara mbili katika miaka 5 iliyopita kutokana na kuondolewa kwa asilimia 16 ya ushuru wa VAT. Kulingana na mchambuzi wa masuala ya uchumi Otieno, alisema kuwa ingawa hatari ya kugeukia nishati chafu inaweza kuwa ndogo ikilinganishwa na miaka 5 iliyopita ambapo Wakenya wa kipato cha chini walikuwa na chaguo chache, na kwa hivyo ni lazima serikali ipitishe mabadiliko ya sera ikiwa tu kuna nia ya kushughulikia masuala ya hali ya hewa.
Amependekeza kutoa ushuru kwa vifaa vya gesi ili kushughulikia vizuizi vya kuchukua mapitio ya ushuru ya VAT kwenye mitungi ya gesi na kupitishwa kwa mafuta mbadala kama vile gesi ya bio. David Kasembeli, LookUpTV, Nairobi.